Sisi Watanzania hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunamshukuru Mungu kwa sababu tayari tunaona Mungu ametupigania. Kama ambavyo rais wetu amesema, kwa hali ilivyokuwa na ilivyokuwa inatabiriwa na wataalamu huko duniani, tulichonacho hiki ni muujiza. Na sisi tunaungana na rais wetu katika kufanya maombi ya shukurani, na nimetoa rai siku ya Jumaa kama alivyosema, na siku ya Jumamosi kama alivyosema, na siku ya Jumapili. Na maombi haya ya shukurani kila mmoja anaomba kwa namna yake. Ikumbukwe serikali haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kwa kila mmoja atafanya ibada ya namna yake ya kumshukuru Mungu. Lakini ikasema kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunaongezea ya kwamba siku ya mwisho ya shukurani ya Jumapili kila mmoja atapiga kelele kwa staili yake, atashangilia kwa namna yake. Akiweza kushangilia kwa disco haya, akiweza kushangilia kwa vigelegele sawa. Wale wa makanisani wakiweza kupiga sebene ndani ya kanisa sawa, akiweza kuogelea sawa. Watu wakiamua kujipanga barabarani kupiga honi tu sawa. Ukiamua kusimama gari yako kafungua milango kapiga mziki na kinywaji chako juu ya gari sawa. Aina yoyote ya kushangilia, kwa sababu shangwe hizi zinapokwenda mbele ya masikio ya Mungu zinaonyesha ukuu wa Mungu wetu ya kwamba amefanya. Ni rais pekee aliyemtanguliza Mungu na ni rais pekee ambaye majibu yake aliyoyatoa ndiyo yanaleta majawabu kwa dunia nzima, kwa maana sasa wanajifunza kutoka kwake. Sio kwa sababu sisi tuna masilaha makubwa, tuna wataalamu wakubwa, tuna maabara, tuna pesa. Hapana. Tanzania ina Mungu na kiongozi wetu katudhihirishia kwa msimamo wake, na sisi tunamuunga mkono kama wasaidizi wake. Kutokana na hiyo nilivyoeleza, tukio letu la Jumapili ambalo ni zito sana, halijawahi kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kelele na shangwe zitakazopigwa Jumapili hazijawahi kutokea tangu historia ya nchi hii itokee. Sasa nafahamu kuna watu walikaa ndani kwa hofu ya korona, wengine wamekonda, na kuna watu walikaa ndani kwa hofu ya korona wamejikuta wamekula sana, wamenenepa. Uko uwezekano watu hata nguo walizonazo zinawabana. Nimewatafuta wafanyabiashara wakubwa wenye maduka yao ya nguo, na ukijua ya kwamba ndugu zangu Waislamu wako kwenye mfungo na inawezekana siku ya Jumapili au Jumatatu ikawa ni sikukuu ya Idi. Kwa hiyo kwa hizi sherehe zetu zote tukiziunganisha pamoja, nikasema ngoja nigonge hodi kwa Mr. Price, kwa Red Tag pale na maduka mengine mengi ambayo mtayaona, kuomba angalau wanipe punguzo ili mtu ambaye hana nguo mpya ya kusherehekea siku ya Jumapili, na kwa sababu amekaa ndani hajatoka nje, hajatengeneza pesa, basi apate nguo nzuri kwa gharama ndogo zaidi. Lengo letu ni kwamba Jumapili kila mtu apige pamba nzuri, apendeze. Pati au furaha ya sherehe au kelele zipigwe na mtu aliyependeza. Kwa naomba kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo mapunguzo ya bei za nguo katika maduka ambayo nyinyi waandishi wa habari mtawahoji wamiliki wa maduka, njooni mnunue kwa bei nzuri zaidi. Huu ni wakati wa kufanya kazi na mjiandae. Kama kuna mtu ana baa yake, mtu ana bendi, mtu ana chochote kile ambacho anajua kabisa masharti ya wizara yetu ya afya atayazingatia, afanye kazi bila kuogopa. Hoteli yako ya kuhudumia, mgahawa, chakula, fungua, biashara zote zifanyike. Na kuanzia Jumatatu itakuwa ni furaha zaidi tukiona maduka yote. Na niwaombe polisi upande wa trafiki wajiandae kuanzia Jumatatu, foleni ni kubwa kwa sababu hata walioko mikoani wameanza kurejea Dar es Salaam. Kwa tujipange kuhakikisha kwamba mji wetu unarudi katika uchumi wake, unarudi katika namba moja ya ukusanyaji wa mapato, lakini unarudi katika utendaji kazi wa kuhakikisha kila mwananchi anafanya kazi, kwani kazi ndio uhai. Kwa ni wasihi tu yule ambaye hana nguo, leo ni siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, changamka, njoo Mlimani City, utakutana maduka, nenda kwa kina Vunja Bei, wote wametoa discount maalumu baada ya kuwaomba ili wananchi wanunue nguo nzuri wapendeze tunapokwenda kula bata siku ya Jumapili. Na shangwe hii haizuiliwi. Nimeomba radhi wananchi wote, ukipigiwa kelele jua tu kwamba ni kibali maalum nimekitoa. Mziki lazima upigwe, watu lazima washangilie, watu waogelee, na kwa kupitia shangwe hizi mimi na uhakika ukuta wa Yeriko utakuwa umeshabomoka na wana wa Israeli watatangaza kwa bendera ya Yesu ya kwamba ushindi tunao. Tu mfano Mr. Price wao wana asilimia 80, wametupa ofa ya asilimia 80. Ndio nilichokiomba, ishuke kwa kiwango cha kwamba mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kununua, wala usiogope kwamba Mlimani City ni maduka. Hii ni ombi maalum kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba Jumapili kwenye kula bata umependeza. Wameshuka kutoka 100% watakuuzia 20%. Maana kama ni nguo ilikuwa inauzwa shilingi 100,000, wewe utainunua kwa shilingi 20,000. Nataka nini tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya kula bata na kufanya kazi?